Term nyingine ni entry and exit. Unaposema neno entry ni ile kwamba ni pale unapo place trade sasa kwenye platform yako ndio umeingia sokoni, kwamba umeingia labda kubuy au umeingia kusell, ile ndio kwamba umefanya entry ya sokoni. Exit ni pale unapotoka sokoni, kwamba umeisha place trade imeenda kwenye faida, basi una close. Kwa hiyo neno entry ni pale unapo open position au unapo place trade, kwamba bana na place ya kubuy au na place kusell. Exit ni pale unapotoka sokoni kwa kuclose ile trade, ama ile trade kutoka sokoni kwa kuwa kwa ile trade inakuwa imehit zile target zako, ndio unasema ume exit sokoni. Kwa hiyo mfano kama ni wa kwenye platform yetu hivi, hii ni account ya demo. Sasa nakuwa kwa mfano kama ni hii trade, nasema okay, napo place order sokoni natumia volume ni lot size, natumia lot size ya 0.1 mfano, na place order trade yangu labda ya kusema na sell. Hapo ndo nimeingia sokoni, hiyo ndo entry, ndo nimeingia sokoni. Kwa hiyo kwa kuingia sokoni, nimeingia sokoni kwa kusell, nimepewa order number na nimesell katika price hii hapa. Ku exit ni pale ninapo close hii trade, kwamba ninapotaka sasa ku close hii trade nasema close order au close trade. Ninapo close ndio nimetoka sokoni, ile hiyo ndo exit. Kwa hapo nime exit sokoni. Kwa hiyo napoingia sokoni ndio entry, napotoka ndio exit, na ukiingia sokoni lazima utoke. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo natakiwa uyaelewe, na utaingia sokoni kwa aina mbalimbali za order utakazokuwa unaziweka, tutaziangalia nadhani kwenye session ya mbele, maana halisi ya au namna gani ambavyo unaweza kuwa unaingia sokoni na kuexit. Kwa hiyo hivi ni pointi za msingi sana za kujua niingilie wapi nitokee wapi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukasoma vitabu vingi sana ukaangalia video nyingi sana zinaongelea entry and exit. Unaona, entry and exit. Kwa hiyo ujue anapomaanisha entry and exit kwamba utaingilia wapi sokoni, utatokea wapi, utaingilia wapi, utatokea wapi. Kwa hiyo hizo ndio pointi za msingi kwamba unapo place order ya kuingia sokoni ndio entry, unapotoka ndio ume exit sokoni. Maana hiyo long and short hii inaonyesha ni maneno mawili ambayo yanamaanisha naweza nikasema ni lugha ya kiforex zaidi, yakiwa na maana kwamba unaposema long ni sawasawa na kusema buy. Mtu anakwambia go long inamaanisha anakwambia ubuy, au mtu anakwambia kwamba I am going long inamaanisha kwamba anamaanisha kwamba, au I'm long euro USD inamaanisha ana buy euro USD. Kwa hiyo long ni sawasawa na neno kubuy. Unaposema short inamaanisha ni kusell. Kwa hiyo short maana nyingine ni neno la kusema kwamba I'm going short inamaanisha kwamba sio kwamba anakuwa mfupi, inamaanisha kwamba ana sell. Kwa hiyo neno short ni sawasawa na kusema sell. Lakini unapoongelea bullish and bearish, haya ni maneno yanayoongelea movement ya soko, yaani generally movement ya soko inaelekea wapi au trend ya soko inaelekea wapi. Kwa hiyo ni maneno yanayomaanisha trend. Kwa hiyo bullish ni neno ambalo linamaanisha trend. Sasa hivi market ina trend kwenda upward. Hiyo kwa market inakwambia market is bullish. Kwa hiyo inamaanisha market is bullish, anamaanisha prices sasa hivi zina mlolongo wa kwenda juu. Kwa hiyo prices zina move kwenda upande wa juu, hazita move straight, lakini uelekeo wake ni juu. Hazita move straight, lakini uelekeo wake ni juu. Kwa hiyo zitakuwa zinaenda kwa mawimbi, lakini push kubwa inakuwa inaenda juu. Unapoongelea bearish inamaanisha kwamba movement ya market iko down, inamaanisha ni downtrend. Kwa mtu anapokuambia bullish, maana yake market inaelekea upande wa juu. Anapoambia bearish, market inaelekea upande wa chini. Tuangalie mfano wa chart. Kwa mfano hii ni pair gani ya Euro CAD? Okay, fine. Sasa mfano tu hata wa hii pair, mtu anapokuambia mfano wa trend, unapoongelea trend unakuongelea bullish na bearish trend. Kwa hiyo mfano huu ukiangalia hivi unasema okay, market ina trend kwenda chini. This is bearish market. Haimaanishi kwamba price ime drop kwa straight line, lakini unaweza kuona kwamba movement overall hata kwa macho tu inaelekea wapi. Ita drop inapanda, ina drop inapanda, ina drop inapanda, lakini ikidrop ina drop kwa kasi zaidi kuliko inavyopanda, ina drop kwa kasi zaidi kuliko inavyopanda.
Kwa unaanza kusema market is bearish. Kwa market inaenda chini. Na hapa unasema kwamba market inaenda juu. Market inaenda juu inamaanisha kwamba price zina move juu sana kuliko inavyo drop chini. Ndio unaanza kusema okay, market is bullish. Kwa prices zinaenda juu, hazitaenda in form ya straight line, lakini zitakuwa zina push juu zaidi kuliko inavyo push chini. Na push juu zaidi kuliko inavyo push chini. Ndio maana hiyo ya kusema kwamba market is bullish. Kwa hiyo wewe market inapokuwa bearish unatakiwa usell, kwamba market prices zinapokuwa zina trend kwenda chini unatakiwa usell, prices zinapokuwa zina trend kwenda juu unatakiwa ubuy, kwa sababu price overall zinaongezeka. Hapa price overall zinakuwa zina drop. Kwa hiyo hayo ndio maneno mawili ambayo yanatumika, bullish na bearish, na maana zake inapokuwa yanamaanisha. Kitu kingine ni stop loss na take profit. Nadhani ni maneno ambayo umeyasikia sana, neno stop loss, umesikia neno take profit, zinakuwa zinamaanisha nini? Hizi ni order ambazo unaziweka sokoni. Stop loss huwa ni order, take profit huwa ni order. Ila tofauti zake ni kwamba stop loss hii ni order ambayo unaiweka kwenye trade ambayo umekwisha ifungua. Huwezi ukaweka stop loss kwenye trade ambayo hujaifungua. Kwa hiyo stop loss ni order ambayo unaiweka kwenye trade ambayo iko sokoni, au unapotaka kuingia sokoni unaweka ile hii order kulimit loss zako, kwamba bana, mimi price ikiniendea against basi isizidi hapa in terms ya pips. Kwa hiyo unaweka kabisa, unajua kabisa bana, mimi nataka kununua. Kwa hiyo kama nataka kununua nategemea price zipande, lakini zikiamua kwamba zisipande zishuke, basi mimi zinifunge na loss kiasi kadhaa. Kwa hiyo ile point ya kuweka kwamba loss iishie hapa, ile ndio inakuwa stop loss, kwamba inakufunga kwa loss hii. Take profit ni ile order ya target ya faida, kwamba price ikienda upande wangu ikifika hapa basi inifunge na faida. Kwa hiyo hizi ni order mbili ambazo unaziweka ili market ikufunge automatic. Mfano tuangalie kwenye okay. Oh, this is Bitcoin. Tuangalie GBP JPY. Tuangalie tu mfano wa hizi order in nutshell, of course. Sasa mfano hii ni market yangu ambayo labda nimeiona iko namna hii. Kwa hiyo na place labda order, naona market okay inaenda ku drop. Na place order yangu ya kusell, nasema okay, mimi nataka kusell kuanzia hapa. Kwa hiyo hapa nataka kusell nikiwa na maana kwamba kama nataka kusell hapo basi inategemea prices drop, kwa sababu unaposell unategemea prices drop. Tufanye hivi. Naposell inategemea price zi drop. Hii ndio kusema kwamba nataka hii wave, nataka kusell. Kwa hiyo unapotaka kusell unategemea price i drop. Sasa what if kama price haita drop, price ikaamua mimi nimeplace order ya kusell, nategemea price i drop, lakini price imefika hapa ikaanza kupanda juu. Price badala ya kwenda chini ikaanza kwenda juu. Sasa mimi badala ya price kwamba inaanza kwenda hivi juu, naweka order yangu hapa juu kwamba bana, price ikirudi tena huku inifunge na hasara. Inifunge na hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu sitaki price inaweza yani nichukue tu loss ya kutoka hapa mpaka hapa. Pips zitakazokuwa zimebadilika hapa ndio iwe hasara yangu. Sitaki kwamba niingie kwenye ningekuwa sijaweka hii order yangu hapa ya kunilimit loss, inamaanisha ningepata loss zaidi. Kwa hiyo hii order yangu hapa niliyoiweka hapa ndio mimi naita stop loss. Naita stop loss. Okay.
Delete, oh, delete. Kwa hiyo hii order yangu hapa naita stop loss. Kwa hiyo kama hii ni stop loss order yangu, inamaanisha kwamba trade hii itakaporudi, ikija tu kufikia hapa itanifunga, yani hii price itakapoanza kupanda, ikija kufikia hapa itanifunga na hasara, hasara ya kutoka tu hapa mpaka hapa. Nisingeweka ingeweza kwenda mpaka huku juu, kwa hiyo nikawa nimepata hii hasara yote. Ndio maana ninajilimit hapa hasara. Kwa hiyo hii point ya kujilimit hasara hapa ndio mimi nitaita stop loss. Kwa hiyo ndio itakuwa order yangu ya kunifunga na hasara. Hiyo ndio itakuwa stop loss order hii hapa. Oh, delete. Oh, stop loss. Okay. Kwa hiyo hii order yangu niloweka hapa itakuwa ni stop loss. Kwa hiyo sitapata hii loss ya hii wave yote mpaka huku, loss yangu itakuwa imeishia hapa. Nisingeweka hii ungeshangaa loss inafika mpaka huku juu. Kwa hiyo hii order ni ile stop loss, ni ile order ya kukufunga na hasara. Kwa hiyo unakuwa unajilimit kwamba price nilitegemea itashuka lakini imepanda. Kwa hiyo ikipanda mimi nifunge na hasara hii ndogo kuliko ingekuja kunifunga na hasara kubwa zaidi, au ingeenda mpaka ikanimalizia akaunti yangu nikawa nimeunguza akaunti yote. Kwa hiyo hii ni order ambayo inakusababishia wewe usipoteze hela zote, upoteze tu amount ambayo uko tayari kuipoteza. Kwa hiyo unakuwa umecalculate kwamba bana, mimi nataka kupoteza kiasi gani? Nataka kupoteza $10 tu kati ya $100. Kwa hiyo ikifika hapa itakufunga na hasara ya $10 tu, hautakufunga na hasara ya zaidi. Usingeweka hii ungeweza kukuta unawasha baadaye MetaTrader 4 yako una login unakuta hasara imefika $70. Kwa hiyo hii ni loss ambayo ni point au ni target au ni order ambayo inakuwa inakuonyesha kwamba ikitokea hasara ikufunge hapa, isikufunge na nanili zote, isifike hasara isizidi point hii. Kwa hiyo hii order inakuwa ni stop loss. Order nyingine ile ya pili ni take profit, kwamba price nilikuwa nataka i drop na kweli ime drop. Ime drop mpaka imefikia wapi? Imefikia kwenye target yangu hapa. Kwa hiyo mimi sihitaji kuiangalia mpaka itakapokuja ku drop ifike mpaka hapa ndo niifunge manual. Nataka tu ni seti, nizime nanili yangu, kompyuta yangu niachane nayo. Kwa hiyo mimi ninapo seti hapa, hii ndio target yangu inakuwa inaitwa take profit. Take profit. Kwa hiyo hii target ya chini hapa inaitwa take profit. Inamaanisha target ya upande wako. Kama unataka kusell na price kweli zita drop, inakuwa ni target ya kuchukulia faida au inaitwa take profit. Kwa hiyo mimi sihitaji kuanza kufikiria mara mbili mbili kwamba hizi prices zita drop saa ngapi zifike target yangu. Mimi na set tu target na iacha. Inamaanisha price ikija ikidrop mpaka ikifika hapa itanifunga na faida. Kwa hiyo nikija baadaye tu nikiangalia nitakuta balance yangu imeongezeka, trade imenifunga na faida. Ikienda opposite na mimi imenifunga na hasara. Hivyo hivyo kwenye kubuy. Kwenye kubuy inakuwa ni kinyume cha hivi inavyomaanisha. Inamaanisha kwenye kubuy stop loss yako itakuwa chini, take profit yako itakuwa juu. Nikiwa na maana kwamba unapobuy unategemea prices zipande. Sasa prices zisipopanda zikaanza kushuka zikufunge na hasara hapa. Lakini mimi nilibuy hapa nikitegemea price itapanda juu itanifunga na faida. Kwa hiyo ile target ya kukufunga na faida kwenye upande ambao wewe ulikuwa unataka price iende inaitwa take profit. Ile target ya kukufunga na hasara kama trade ikienda kinyume na wewe inaitwa stop loss. Na hizi targets unaziweka ili ni automatic kwamba itakufunga automatic price ikifika hilo eneo. Isipofika haitaifunga hiyo order yako. Kwa hiyo kama price ikifika hapa ukashangaa baada ya kufika hapo ikaanza kudrop, inamaanisha kama wewe ulikuwa, hata kama ulikuwa kwenye faida, ulikuwa na buy upo kwenye faida hapa, ikianza kudrop wewe haitakufunga na faida kwa sababu haijafikia kwenye ile target yako. Hivyo hivyo na kwenye loss. Kama price imedrop imefikia mpaka hapa alafu ikaanza kupanda, haijahit ile point yako, haijafikia kwenye ile stop loss yako, basi haitakufunga na hasara, Itaanza kupanda, hautakuwa kwenye hasara. Hizi ndio order mbili ambazo naweza nikasema target mbili ambazo mtu unakuwa na set. Hayo maneno mawili, stop loss na take profit. Stop loss na take profit. Oh, nadhani na hizo nazo nimezielezea vya kueleweka, stop loss na take profit targets. Kwa hiyo na nili nyingine ni bid price, ask price pamoja na spread. Hii ni term nyingine au terms nyingine ambazo zipo kwenye forex, maana bid price, ask price na spread. Hizi zinatoka kwenye exchange rate. Unapoangalia exchange rate unakuta ina vitu vitatu. Hii ndio exchange rate. Utakuta kuna bid price, utakuta kuna ask price, utakuta hiki cha mwisho ni spread. Hizi spread maana yake inatokana kwenye haya maneno bid price pamoja na ask price. Bid price ni ile okay. Bid price ni ile, kwa jina lingine inaitwa buying price. Unaposema bid price maana yake ni buying price. Ukiangalia kama unatumia simu utakuta kuna kitu kama hiki bid price na ask price. Kwa hiyo unapoongelea bid price unamaanisha ni ile price ambayo kwa jina lingine inaitwa buying price. Ni buying price. Buying price ya nani? Ya broker. Kwamba mimi nikitaka kuuza, yeye ananunua kwa hii, ni buying price. Kwamba broker ananunua currency yoyote ambayo iko hapa, kama ni euro USD, basi ananunua euro kwa bei hii, anauza euro kwa bei hii. Kwa ananunua GBP kwa bei hii, anauza GBP kwa bei hii. Kwa hiyo hii ni bei ya kuuzia, buying price, ni bei ya kununulia kwake yeye. Ask price ni bei ya kuuzia. Kwa ananunua kwa bei hii, anauza kwa bei hii. Unavyoweza kuona ananunua kwa bei ndogo, anauza kwa bei kubwa. Tofauti ndio inaitwa spread, ndio na ni commission ya broker. Mtu mwingine anaweza kauliza broker anapata nini kwa kukusaidia wewe kununua na kuuza? Anachokipata yeye, ananunua kwa bei ndogo, anakuja kukuuzia kwa bei kubwa. Tofauti ile ndio inakuwa commission kwake, ile spread. Kwa spread ni tofauti ya ask price na bid price. Kwa maana hiyo mimi ninapo place order yangu, mfano napoongelea bid price inamaanisha this is the highest price that a buyer is willing to pay for the currency. Kwa hiyo ni ile bei ya juu kabisa ambazo anaweza kununua. Kwa maana nyingine inakuwa mtu anaweza kusema to bid. Kwa hiyo bid is the price in which the dealer is willing to buy the base currency. Kwa hiyo ni ile dealer, ninapoongelea dealer namaanisha yule broker. Kwa hiyo ni ile price ambayo broker yuko willing kununulia. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama yuko willing kununulia, mimi nina this mean that bid price is a price at which you as a trader you will sell. Kwa hiyo wewe utaenda kuuza, utauza kwa kutumia ile bid price. Kwa hiyo bid price ni buying price kwa buyer, lakini kwako wewe ni selling price. Kwa sababu yeye ndo ananunua kwa bei ile, kwa hiyo wewe utauza kwa bei ile. Anayenunua ni yeye, anayeuza ni wewe. Kwa hiyo anayenunua yeye ndo ameweka kile kibao, ndo amekwambia ananunua kwa bei ile. Kwa hiyo wewe utaenda kuuza kwa bei ile ambayo yeye ananunulia. Ask price ni kinyume cha bid price. Is the lowest price at which seller is willing to sell a currency. Kwa hiyo ana maana kwamba ni ile offer price, kwamba ni price ambayo yeye yuko willing kukuuzia. Kwa hiyo wewe ile price ambayo yuko willing kukuuzia, wewe ndio utaenda kununulia kwa ile. Kwa hiyo hizo ndo tofauti za bid na ask. Difference between bid na ask price inaitwa spread. Kwa hiyo unaweza kibao kama hiki imeandikwa bid price, pair ni euro USD, imeandikwa bid price na ask price. Kwa hiyo hii ni buying price kwa broker, hii ni ask price kwa broker, selling price. Kwa hiyo broker ananunua kwa hii, anauza kwa hii. Kwa hiyo yeye kama ananunua kwa hii, basi mimi ndo nitauza kwa hii. Kwa hiyo hii kwangu mimi itakuwa ni selling price, kwangu hii mimi ndo itakuwa buying price. Lakini kwa broker kwake hii ndo buying price, kwake hii ndo selling price. Nadhani hapo nimeeleweka. Broker anauza kwa hii, ananunua kwa hii buying price, mimi ndo nitauza hapa. Na yeye anauza kwa hii, mimi ndo nitanunulia hapa. Kwa hiyo broker ananunua kwa hii, mimi nitauza kwa hiyo bei. Broker anauza kwa hii, mimi nitanunulia kwa hiyo bei. Ndio maana ya Ya H kibao. Tofauti ya hii na hii ndio unakuta imeandikwa hapa spread. Kwa hiyo spread unavyoona ni mbili, basi ni tofauti ya bid price na ask price. Kwa hiyo ukikuta ipo hivi kama single digit kwamba mbili, maana yake ni ile pipette haijafikia hata kwenye pip. Kwa hiyo hivi ni kapipette 4 kutoa pipette 2 au micro pip 4 kutoa micro pip 2, ndio akapata ile spread ambayo yeye ndo ananunulia, ambayo ndo commission kwake. Kwa hiyo commission kwake hata haijafikia pip moja, imefikia pipette ambayo ni micro pip. Kwa hiyo imefikia micro pip 2. Ndio maana unaweza kukuta broker anapokuwa ana spread kubwa, mfano kama hapo unapoona labda 11, hii ni pip 1.1. Kwa commission yake ni pip 1.1. Inamaanisha wewe ukiplace trade itaanza na hasara kwa sababu commission anaikata tu pale unapo place trade. Kwa hiyo wewe utaanza na hasara ya dola ya pip 1. Kwa hiyo kama unatumia lot size ya 0.1, basi ukiplace tu trade utaona inaanza na hasara. Ndio maana unaweza kuona hakuna trade yoyote ambayo unaiplace inaanza na faida kwenye forex. Kwa hiyo pale unapo place tu lazima ianze na hasara kwa sababu commission ya broker unakuta anaichaji hapo hapo. Kwa hiyo kama commission yake ni kubwa, nikimaanisha spread zikiwa kubwa. Kwa mfano kama ni pip moja hii 12, maana yake ni pip 1.2, inamaanisha trade itaanza na hasara ya pip 2. Sasa recommended spread ambazo unaweza ukaplace trade ukaplace trade yako zisizidi pip 2. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano huyu broker Traders Way, mimi ndio ninayemtumia kwenye kufanya scalping, ni broker ambaye ana spread ndogo naweza nikasema. Ukiangalia hapa mlolongo mzima unaweza ukakuta kwenye zile currency zetu hakuna yenye pip 2, zote utakuta ni chini ya pip 2. Kwa hiyo inamaanisha kwa mfano kama hii Euro USD micro pip 4 nikiplace trade, yani itaanza na hasara ya micro pip 4 au 3, which is ndogo sana ukilinganisha na broker ambaye ukiplace tu trade unakuta pip imeandikwa labda 30. Kwa unakuta inaanza na hasara ya dola karibia, amini hasara ya pip 3. Kwa mfano ukikuta hizi, mfano hizi GBP NZD, unakuta 38, hii ni pip 3.8. Kwa hiyo itaanza na hasara ya pip 3.8. Unaona? Ukikuta mfano haya mapea mengine ambayo USD na hii hapa Turkish Lira, ni Turkish Lira ndio ile ipo kwenye category ya ile exotic currency. Sasa exotic currency lazima ni charge commission kubwa. Unapoona pip imeandikwa, I mean spread ni 226, maana yake ni pip 22 na pipette 4. Kwa hiyo pip 22.4 nitaanza na hasara ya pip 22. Kwa nini ninunue hii pair afu nianze na hasara ya pip 22? Unaona? Kwa nini nisinunue pair ambayo ina pips spread ndogo? Kwa hiyo ndio unakuta utakiwa place trade kwenye trade ambayo ina I mean kwenye pair ambayo ina spread ndogo zaidi ili niweze kupata profit mapema zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya bid price, ask price pamoja na spread. Kitu kingine au term nyingine ambayo inatumika sana kwenye forex ni rollover, ama mtu jina lingine inaweza ikaitwa swap fee. Kwa hiyo inaweza ikaitwa rollover au inaweza ikaitwa swap fee. Kwa hiyo unaposema rollover au swap fee ni ile, naweza nikasema ni ile fee ambayo aidha utailipa ama utaipata kwa wewe kulaza trade ya kutoka siku moja mpaka siku nyingine, kwamba nimeplace trade ipo sokoni, nimeplace trade labda Euro USD ipo sokoni na run. Kwa hiyo kama ni position nimeplace ipo sokoni, ile trade nikaiacha ikalala mpaka kesho yake, yani ikavuka siku ya forex inaanza saa 6 usiku, ikavuka saa 6 usiku, inamaanisha pale nimevuka siku ya forex. Kwa kama nimevuka siku moja trade ipo sokoni, si close mpaka imeenda siku ya pili, nitachajiwa fee. Ile fee inayochajiwa ndio inaitwa swap fee au inaitwa rollover fee. Na ile fee inaweza ikawa positive au ikawa negative, kwa sababu inategemea pale unapo place trade. Mfano una place trade ya ngoja nikuonyeshe. Haihitaji kujua sana kuicalculate kwa sababu ni fee ndogo sana. Mfano ni trade GBP JPY, una sell, umesell GBP JPY. Kwa umesell GBP JPY, Inamaanisha kwa maana hiyo umesell pound ili kupata nini? Kupata Japanese yen. Wewe unaposell pound, account yako uliofungua kwa broker ina USD. Hizo pound za kuuza umezitoa wapi? Which means umekopeshwa hizo pound za kuuza. Unapokopeshwa, siku ikiama kwenda siku nyingine kuna interest. Ndio maana unapoweza kuona hiyo swap fee haichajiwi ndani ya siku moja, kwamba una sell pound umeifunga trade haijavuka siku, hautachajiwa interest yoyote. Lakini kama umevukisha siku, ile pound iliyokuwa umekopeshwa itakuwa na interest. Itakuwa ina interest, na hii pound ambayo hii hela nyingine unaenda kununua, kwa mfano hii JPY, na yenyewe inakuwa ina interest. Kwa hiyo swap fee inachajiwa kwenye interest zote mbili. Interest ya hela unaonunua ikiwa kubwa kuliko ile unaouza, swap fee inakuwa negative. So interest ya ile pair currency ulionunua ikiwa ni ndogo kuliko interest ya pair ile ambayo unauza, swap fee inakuwa positive. Kwa hiyo unakuta swap fee inaweza kuwa positive au ikawa negative kutokana na interest rate ya hizi currency mbili, na interest rate zinatolewa na mabenki. Kwa hiyo haihitaji sana kujua jinsi gani inakuwa calculated, kwa sababu unaweza kukuta ni amount ndogo sana, labda senti 10 au senti 20. Sasa senti 10 na ni kiasi ambayo naweza nikasema ni kidogo kulingana na order ambayo unakuwa umeiplace. Kwa hiyo swap fee ni ile fee ambayo unakuwa unachajiwa. Usije ukashangae umechajiwa kwenye platform yako swap fee ukaanza kusema hii imetokea wapi. Ni zile fee ambazo unakuwa unazilipa. Mtu akikwambia account ya demo, demo trading, mtu anakuambia anafanya demo ya forex, anakuwa anamaanisha nini? Mtu anapokuambia anafanya demo ya forex, maana yake anatumia account ya forex ya broker, kwamba unafungua account kwa broker ambayo ile account amount itakazo deposit mule zitakuwa sio za kwako. Utapewa hela za ambazo naweza nikasema ni virtual money, kwamba ni hela tu za namba, kwamba una account yako na dola 2000, lakini actually sio dola 2000. Yaani hauwezi ukazitoa, ni namba tu umeandikiwa 2000 kwa ajili ya kufanya majaribio ya the way forex inavyokuwa inafanya kazi. Kwa hiyo dhumuni kubwa la hizi kuwa na demo account kwenye forex ni kwa ajili ya kufanya majaribio kwanza kwenye forex, kwa sababu kuna strategy unaweza kuwa unazitest. Huwezi ukawa unajaribu kitu kwa kutumia hela yako, utapoteza. Ni sawasawa mtu anakuambia unajaribu sumu kwa kuilamba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na demo trading, kwamba unajaribu strategy fulani hivi inafanya kazi kwa kutumia hela ambazo sio za kwako. Ukiona kwamba inafanya kazi, basi unahamia kwenye hela yako. Kitu kingine, demo trading zinatolewa kwa ajili ya kuexperience huyu broker system yake ikoje, unaona, au platform yake ikoje koje huyu broker, ama spread zake zikoje, nikiplace trade inaingia sokoni kwa uharaka kiasi gani, nikiexit inatoka sokoni kwa uharaka kiasi gani. Kwa hiyo ili uweze kutest zile tools za yule broker, ndio maana kunakuwa na demo trade, demo hizi account za demo au demo trade. Kitu kingine ni kama hivi tunavyofundishana hapa. Mimi siwezi nikatumia account yangu labda ya lile account kukufundisha kwamba hapo una open trade, hapo una exit. Yani kama hapa tulivyofanya random ni mfano kama hapa nakwambia okay, kama ni hapa jinsi ya kuplace trade, basi unaenda new order, unaweka hii, una place order hapa na sell. Siwezi nikakufundisha randomly kiasi hiki na place trade za randomly kwenye live account. Kwa wale ambao tuna place trade kwenye lile account, ni kwamba tunafanya analysis. Tukifikia kipengele cha analysis, hiyo itakuwa ni possible kwamba kwa sababu tayari tuna analyze, na analysis tutakuwa tunaifanya kwenye zile chart ambazo ni potential, nasema ni zile chart ambazo tunaziangalia, nasema hapa nataka kutrade, kwa hiyo nakuonyesha kwa nini nataka kutrade hii na place account kwenye lile account yangu. Kwa hiyo demo account purpose yake ni ile kuonyesha jinsi gani inavyo work na nini, ku place order mbalimbali, ndio inakuwa tunatumia kwenye demo account. Kwa hiyo ni free. Tofauti ya lile account na demo, I mean, lile account na demo, tofauti yake tu ni kwamba ni hizi hela za demo sio za kwako, lile account ni za kwako. Lakini market inavyo move kwenye demo account ni vile vile inavyo move kwenye lile account. Utakuta difference ndogo sana, labda kama pip 2 pip 3 ndio iko tofauti, lakini inavyo move ina move vile vile. Tofauti nyingine ni ile psychology tu, mtu mwenyewe akilini kwako unajua hii ni demo account, hii ni real account. Ukishajiwekea tu hizo psychology kichwani kwako kwamba hii demo account, hii real account, Basi unaanza kuona unaogopa kwamba bana, kwenye real account hizi ni hela zangu. Ukiona ipo kwenye loss unaona oh, unapoteza hela. Unafanya maamuzi ambayo hata ulikuwa hujakusudia. Unafunga trade, ukiona tu imeenda opposite kidogo unaifunga kwa sababu unaogopa kupoteza. Ama imeenda kwenye imekuendea opposite, unaogopa kufunga kucollect ile loss ndogo, unategemea bana itarudi tu kwenye faida, itarudi tu kwenye faida mpaka akaunti inaungua. Na tofauti nyingine kwenye demo account, mtu unaweza kukuta labda ina dola 1000, lakini akija kuanza kwenye real anaweka dola 10. Kwa lazima kuwe na utofauti alipokuwa na trade kwenye demo account na live account, lakini hakunaga tofauti ya demo account na real account in terms ya market inavyo move. Ni ile tu psychology ya mtu na the way alivyokuwa anafanya kwenye demo, alikuwa na hela nyingi, huko kaja akaweka hela ndogo, alafu anataka afanye vile vile. Tunakuta tofauti hapo, anaanza kusema demo account inadanganya, au akiingia kwenye real account basi anakuwa na pesa zaidi alivyokuwa anafanya kwenye demo account. Kwa hivyo next time tutaongelea market orders. Hichi ni kipengele ambacho kinahitaji clarification zaidi, kwa tutaongelea kwenye session ijayo. Naomba tuishie hapa kwa hii ya leo.